KASACO TV. We make it happen.
Ladies and gentlemen, hii hapa ni KASACO TV na hii hapa ni exclusive moja kati ya zile ambazo ulizokuwa unazisubiri katika muda mrefu sana. Na huyu hapa ni GRANDZDENCER, moja kati ya madensa ambao wanasumbua sana mtaa wetu. Na hii hapa tumeamua kuja kukuletea ili mradi tupate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Na hii hapa ni ligi ambayo ilikuwa inaendeshwa na KASACO TV na ni KASACO Cup kitaalam tunaita. Hii hapa ni finali ambayo GRANDZDENCER amekuja kutubia hapa akiwa ana perform. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh blood.
Uko poa?
Kwema kabisa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Unyama sana.
Unyama sana.
Damu kaa zote.
Vibe kabisa.
Au sio? Iliwachukua muda gani kushawishi mpaka uje ufanye kazi hapa?
Ina maana nilibembelezwa sana. Mambo ya upanga, mambo ya action ya maajabu, siku nyingi sichezi. Kwa kuwa Kinwa president wa soka hapa kambini alinibembeleza sana, kwa akaniambia hana pesa nimfanyie kazi. Baadaye baada ya ligi hii atatupatia sabuni.
Hapa sabuni.
Ya. Kwa
Kwa hamna malipo yote ambayo alifanyika.
malipo tumejuana na watu wa KASACO. Ina maana kiongozi wa KASACO ndo ametupatia ile hela ya sabuni. Lakini hela ya malipo kabisa tunamwangalizia Kinwa.
Kuna baadhi ya watu ambao wamezoea sana kuona kama mpo timu ya watu watatu, lakini leo hii hapa imekuwa kama watu sita hivi. Hii ina maana gani?
Kwenye lebo tupo watu 15. Ila tumeteua baadhi ya watu wao wanafanya kazi, lakini wengine wanaandaa mazoezi.
Unaandaa mazoezi.
Yeah.
Hivi kwa kawaida katika ile nani yako timu yako ambayo unaoifanya wewe umemiliki wachezaji wangapi?
Wachezaji sasa hivi ni 10, lakini watu 5 ndo nimewaleft siku hizi.
Madancers 10.
Ila kuna dancer mkubwa ambao nimemsajili anaitwa Lu Kishada.
Na hiyo huwa inafanyika mara ngapi sometimes kwa mwaka mmoja kila unapoitwa kama hivi huwa unalipwa kama shilingi ngapi na kwa mwaka mmoja inafanyika kama mara ngapi?
Kwa mwaka mmoja niseme ni mara pili mara tatu hivi. Kwa hiyo nikicheza Ekueme nalipo 150,000. Ya, lakini nikicheza dance za kawaida nalipo 50,000, 60,000. Mambo kama haya.
Okay, kuna utofauti gani kati ya hiyo Ekueme pamoja na hizo dancer zingine?
Ekueme by the way, cha kwanza inaomba maandalizi. Vifaa vyake ni 50,000. Kwa hiyo nianze kushonesha vifaa kama hivi kisi unaniona hapa. Kwa hiyo niende kwa Mama Seti nimshawishi anipe dawa ya kuweka Ekueme. Nikiweka dawa hapa napiga upanga. Kwa hiyo kupata hiyo dawa kwa Mama Seti inakuwa sana ni adimu mpaka aende milimani, aende wapi. Kwa hiyo inakuwa hiyo 50,000.
Kuna baadhi ya wale watu ambao hawaelewi kwamba upanga unaingiaje kichwani. Hiyo kitu imekaaje?
Yaani niseme tu in short, upanga kuna dawa fulani Mama Seti anatupaga dawa. Tunapaka, tunapaka, tunachukua upanga tunaingiza. Lakini madogo wanatuiga. Mimi ni tofauti sana na wengine. Wakina dogo fulani, wadogo Mbosso, wanani wanachukua wanakata vipanga mara pili, sijui wanaweka huku na huku. Lakini mimi sifanyi hivyo. Mimi ni mtu tofauti na ndio maana mashabiki zangu hamtaniona nacheza Ekueme sana sana. Mkiona Ekueme, mnaponiona hapa mpaka tena mwakani.
Mpaka tena mwakani. Ina maana Ekueme inachezwa kwa mwaka mara moja, si ndio maana yake?
Mara moja, ila siku hizi kuna sherehe kama mwaka mpya, kama Christmas, kwa hiyo tupo Mvugwe, Kasulu na Umu, tutapiga Ekueme.
Okay. By the way, kwa upande wa hapa nilikuwa na mwanangu mwingine. Huyu hapa ni sura ngeni kabisa tuje kuiona, lakini leo hii hapa ndani ya TV za KASACO TV tumekuja kukuletea moja kati ya vitu ambavyo ni special kabisa, ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa? Kama kaa.
Safi wenyewe.
Watazamaji wa KASACO TV, kwa wale ambao hawakujui wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Luke Shada.
Lukshada.
Ndio jina langu hilo.
Kwa jina kamili unaitwa nani?
Kwa jina la baba na mama. Ya Farisi.
Faris.
Ya.
Kutoka Faris mpaka Lukshada, why inakuwa ipo hivyo?
Unajua mimi nilikuwa naitwa kwa jina la Liki. Sasa wakati nilikuja hapa kambini wakaniambia, "Oh, hilo jina mwanangu, hilo jina likupendezi. Unajua hapa watu wanahitaji ile jina ambalo litakutoa kwa haraka." Ya, ndio akanipa hilo jina la Lukishada, lakini jina langu mimi nililotoka nalo Kongo ni Liki. Ya, ndio akaunganisha pale ikakuwa Lukishada. Ndio hivyo.
Ulipata changamoto gani? Kwa sababu GRANDZDENCER ni mmoja kati ya wasanii ambao ni madancers ambao wanasumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu. Wewe ni connection gani ambayo ulipata mpaka kwa umepata connection ya kufanya kazi na GRANDZDENCER?
GRANDZDENCER kwanza ni brother yangu, tena ni rafiki mkubwa kakaangu Elocho. Ya, kama unamjua Elocho, Elocho mwigizaji. Ya, ule ndo brother yangu mimi. Yaani toka nitoke, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo ni brother yangu ndo huyo Elocho akaniunganisha vile, yani sijaona changamoto yoyote kabisa.
Hiyo changamoto yote.
Ya.
Kuna baadhi ya wale watu ambao labda wanaweza wakadhani kwamba ni kitu moja kati ya vitu ambavyo vimetoka kwenye familia yenu kwa ajili ya kufanya mambo kama na haya kwenye industry entertainment au vipi? Una kipi cha kuambia watu kama na hao?
Unajua haijaanzia kwangu tu. Hata kwa brother yangu haijaanzia kwa brother yangu. Yaani ni kitu ambacho kipo kwenye familia yetu. Hata babangu alichezaga. Yaani ni kitu ambacho kipo kwenye familia yetu. Ya. Yaani kizalikio. Ya, yes.
Kizalikio. Okay, by the way, umejifeel vipi leo kwenye KASACO Cup kuja kuperform?
Ndio mara yangu ya kwanza yani da, see.
Fresh, nimejisikia fresh tu yani unyama kabisa.
Kuna baadhi ya zile performance ambazo tayari ushawahi kuzifanyaga hapo mwanzoni na hii performance ambayo umefanya kwenye Kasaco Cup, kuna tofauti gani ambayo uliopo?
Tofauti ni malipo. Ila mimi sijawahi kuperform.
Hujawahi kuperform
Yaani hii ndio performance yangu ya kwanza hapa kambini. Ila mimi nimetokea Baraka. Ya ndio hivyo. Yaani nimeona changamoto ni ya umesema wapi?
Hapa Kasaco Cup?
Hapa kuna yani tofauti ni malipo. Hapa tumelipwa vizuri sana.
Umelipwa vizuri sana. Mara nyingi sana mmezoea kulipwa kama shilingi ngapi hivi?
Kongo. Inategemea. Huwa sisi Kongo hatuna ile bei kamili. Yaani inategemea kitu tutakavyoongea na vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike pale ina yani shilingi 10,000, 20,000 kupanda juu. Ila hapa kwanza madancers wapo wako vizuri. Yaani wana bei yao kamili kabisa. Sisi tunachezea hiki na ndio hicho hicho hivyo. Ya nimewakubali sana.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, hii hapa ni interview exclusive interview ndani ya Kasaco TV. Na hawa hapa ni madansa, au sio? Upande huu hapa kuna jamaa ameshika kisifuria, yani kama mchawi fulani hivi anaenda kuroga. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Kama kaa.
Kwa kawaida kabisa.
Kwa watazamaji wa Kasaco TV unataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Power.
Eh?
Naitwa Power.
Power.
Yeah.
Why Power?
Yeah.
Kwa nini Power?
Kwa nini Power? Sababu ni mtu mwenye brand yake yani.
Mwenye brand yake.
Yeah.
Kwa wale wasiojua nini maana ya brand, hebu waelekeze nini maana ya brand.
Maana brand ni yani kama vile sifa fulani hivi.
Sifa fulani.
Yeah.
Kwa hiyo tunapozungumzia kitu brand tunazungumzia kitu sifa, si ndo maana yake?
Yeah.
Au sio?
Brand na kutrend kabisa. Unaona mtu ana trend, mtu ana brand.
Ana brand.
Yeah.
Na brand ni power.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Bana, kwa wewe usiojua nini maana brand, brand ni power, au sio? Bana, kuna hii sifuria ambayo umeishika hii hapa. Alafu kama vile kuna damu damu, yani kama damu zenyewe hivi au vipi? Hii huaga mara nyingi sana inatokeaga yani pale tunapoona kuna baadhi ya watu wanachinja baadhi ya vitu, lakini hapa imetokea kwa upande wenu. Hii kitu imekaaje? Damu wenyewe au ndo ile tu umetengeneza?
Hii ni damu original kabisa.
Damu oji.
Yeah.
Hivi mara ngapi sometimes ushawahi kutengenezaga vitu kama na hivi?
Hii mara ngapi? Kwa upande wangu ni mara tatu kabisa.
Mara tatu.
Yeah.
Huwa unajifeel vipi ukiwa unafanya vitu kama hivi?
Huwa najipa tu ujasiri fulani hivi kama alivyoongea mkuu wangu hapo. Yeah, tunaenda kwa mama yake seti, anatupa dawa fulani, tunatunga ile dawa, lazima ukishatunga mpanga lazima tu damu itiririke kidogo hapo, damu tuna ichukua yani.
Okay, umejifeel vipi leo umeperform kwenye final ya Kasaco Cup?
Yaani mimi niko poa tu. Yeah, niko poa yani niseme mimi nipo kwa sababu mimi ni dancer. Yaani vitu vya huruma huruma vya haya tunaga navyo yani. Yeah.
Okay, by the way, tunakwenda kumalizia na huyu hapa. Anaitwa Rayvan Vivan Boy. Au sio mwanangu sana au vipi? Bwana Van Boy, kumbe mimi ni mrefu zaidi yako au vipi? Bwana, mambo vipi?
Ah, poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kama kaa?
Kama kawa.
Naona shingoni unyama kama wote.
Nyawa.
Kama shilingi ngapi hivi?
Ah, hii hapa. 500,000 tu.
500,000.
Ya.
Hivi ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Ah, hii hapa. Ni 200,000 tu.
200,000.
Ya.
Ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Ah, 100,000 tu.
100,000.
Ya.
Bwana, hapa ni Van Boy au sio? Mmoja kati ya watu ambao wapo fresh sana, madansa wa moja kati ya madansa grass dance au vipi? Bwana mwanangu, hivi umejifeel vipi? Umejisikiaje ulivyoperform leo kwenye Kasaco Cup?
Na ni vizuri kwa juu sisi ni madesa tuna perform vizuri tu, kwa juu washabiki wanafurahi jinsi tuna perform tu. Yeah.
Bwana, huyu hapa alikuwa ni Vanny Boy na hii hapa ni Kasaco TV na hii hapa ilikuwa interview exclusive au exclusive interview ndani ya Kasaco TV. Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bon Fashion KATZ. Siku hizi wanapenda sana kuita Mr Timberland au sio? Let's go guys.
Kasaco TV, we make it happen.